Petro alimuuliza Yesu siku moja, akamwambia kwamba hivi Yesu, si tumeacha vyote tukakufuata? Akamuuliza akamwambia, tutapata nini? Tutapata nini? Na kama unaweza ukafikiri kwamba lile swali lilikuwa la muhimu, ni swali ambalo lilikuwa la muhimu sana, kwa sababu lilikuwa linamtaka Yesu azungumze ahadi ambayo anatuhakikishia. Kwa hiyo lile swali ni swali la muhimu sana kwa sisi waamini, kwamba tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Na Yesu akajibu swali hili moja kwa moja, wala kuanza kufikiria kwamba kwa nini amewaza swali hili. Alijibu moja kwa moja kwamba hakuna ambaye ataacha nyumba yake, ataacha watoto, ataacha vitu alivyonavyo kwa ajili ya jina lake na kwa ajili ya Injili, asipokee mara 100 hapa na katika ule uzima ujao wa milele. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunao uhakika ya kwamba wokovu tuliopokea si tu unashughulika na uzima ujao wa milele, lakini hata maisha yetu ya sasa, maisha yetu ya sasa. Na tumeimba hapa everything is double double, lakini Yesu ameenda mbali zaidi, anasema mara mia, mara mia. Maana yake sio double tena, ni mara mia. Kwa hiyo ninachotaka kusema jioni ya leo kwamba tuelewe kwamba wokovu tuliopokea una ahadi pia juu ya maisha yetu. Ni kiu yangu mimi kwamba baada ya miaka 5 10 ijayo, ninaowaona hapa kuna hatua fulani tuwepo katika maisha yetu, kwamba tusiwe tu hivi tulivyo, kwa sababu ahadi za Mungu ni kubwa sana kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo tuziamini ahadi za Mungu na tuziishi ahadi za Mungu, alafu tuamini kabisa kwamba maisha yetu hayatabaki jinsi yalivyokuwa katika siku tunavyo, kwa sababu Biblia inasema tutapanda utukufu hadi utukufu. Basi hebu nimshukuru Mungu, lakini nitamke baraka kwa ajili yetu, sababu Mungu ametuahidi na pia ametuelekeza kwamba tubariki. Vinywa vyetu vina uwezo wa kubariki. Tutakachokifungua katika ulimwengu huu kitafunguliwa mbinguni. Tutakachokifunga kitakuwa kinafungwa. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao tumekutanika mahali hapa. Tunaamini kabisa jioni hii ni jioni muhimu sana katika maisha yetu, kwa sababu umezungumza ahadi yako mahali hapa. Nasi Mungu tumeamini ya kwamba ahadi yako haishi na wokovu tu wa ile adhabu ya hukumu, lakini wokovu wako ipo ahadi njema, ahadi ya uzidisho katika kila maeneo katika ulimwengu huu. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya ahadi zako njema na zenye thamani. Nami Bwana, kwa nafasi ambayo Bwana umenipa mahali hapa Bwana, ninatangaza ongezeko la watoto wako katika kila nyanja, katika eneo la ujuzi, katika eneo la vipawa, katika fursa, wakapate kuongezeka, wakapate kufahamu wewe zaidi, wakapate kufahamu pia kusudi la maisha yao, na wakapate kustawi katika kila maeneo, ili kazi zao zihesabiwe kuwa ni kazi njema, nazo zikapate kibali katika mamlaka za ulimwengu huu, zikapate kibali mbele za watu wako Bwana, wakapate kuwa ni watu wenye faida katika maisha yao Bwana, wakapate kuleta impact katika taifa hili, wakapate kuleta impact, wakapate kuleta mchango wao katika taifa hili, ili watakapoondoka Bwana ikapate kuhesabika kwamba wameacha alama. Ninakushukuru Bwana kwa sababu kila ambaye umemuita iko kusudi ambalo umemkusudia. Ninaomba Bwana kusudi lako likatimie katika maisha yetu, katika kila nyanja, katika eneo la kiuchumi, katika eneo la ufahamu, katika eneo la huduma. Baba ukatuzidishe, Baba ukatuongeze, Baba ukatushangaze kwa utukufu wa jina lako nimeomba. Ninakushukuru pia hata kwa ajili ya wakati huu Bwana, tunapokwenda kusikia maneno yako ya uzima. Mungu ukanipe ujasiri, Roho Mtakatifu akazungumze nasi, ili Mungu tukapate kuendelea kujua kusudi lako na mapenzi yako katika maisha yetu. Utukufu na heshima Baba ninakurudishia wewe. Katika jina la Yesu nimeomba. Amen. Amen. Mungu aendelee kuongeza katika maarifa, katika ujuzi, katika vipawa waimbaji na wapigaji. Basi niwakaribishe sana katika siku nyingine njema ambayo Mungu ametupa. Ninaamini tumekunywa, sasa tunakwenda kukula chakula chake cha uzima. Na niseme hivi hapo tayari. Niseme hivi kwamba mbali na kwamba tunamsifu Mungu kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya vipawa vyetu, muziki na kadhalika. Yaani kwa kadiri ambavyo pia tutawekeza kwenye neno au tutakapoweka muda wetu katika kumjua yeye, ndio inatuhakikishia ubora pia wa nyimbo tunazoziimba na seriousness au ile namna ya kuhudumu kwa njia ya vipawa ambavyo ametupa. Kwa hiyo ni msisitizo wangu sana kwamba katika neno la Mungu ndipo kuna ahadi zetu. Katika neno la Mungu ndipo kuna ahadi zetu. Kwamba tunapomjua Mungu tunajua mawazo yake. Na tunapojua mawazo yake ni pamoja na mawazo anayotuwazia. Mawazo anayotuwazia. Na kuna wakati mwingine tunaweza kumsifu Mungu kama mapokeo, na inatokea hata wengi utakuta wanamsifu Mungu kama mapokeo, kwamba tumezaliwa tumekuta watu wanamsifu Mungu, tumemkuta watu wanaimba kwaya, tumekuta watu wanahudumu. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza kufanya kama vile ambavyo ni mapokeo. Lakini kuna tofauti kubwa sana ya kumsifu Mungu kwa sababu ya ahadi zake zilivyokuwa njema. Kwamba ninamsifu Mungu kwa sababu na uhakika wa kwanza kwa kile ambacho alichotupa, neema yake ni kuu mno. Kwa hiyo siwezi kujizuia kumsifu, siwezi kujizuia kumtukuza kwa sababu ya uzuri wake, kwa sababu ya mapenzi yake kwangu, lakini pia hata kwa ajili ya ahadi zake. Kwa hiyo unapogundua thamani yako, unapogundua thamani ya kile ambacho Mungu amekupa, kwa maana kwamba thamani ambayo amekupa, hautaacha kumsifu, hautaacha kumsifu. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana. Mbali na kukutana hivi kama fellowship tunapata nafasi ya kusikia neno kumsifu, tuwe na wakati wetu binafsi wa kumtafakari Mungu na kujifunza maneno yake ya uzima. Leo tutakwenda kuwa na somo ambalo litakuwa na kichwa kinachosema umuhimu wa kuijua thamani tulionayo na kuitumia. Umuhimu wa kuijua thamani tulionayo na kuitumia. Tunapozungumzia neno hili thamani, tunapozungumzia hili neno thamani, tuelewe kwamba kila kitu kina thamani yake, kila kitu kina thamani yake. Na mtu ambaye hajui thamani ya kitu, mtu ambaye hajui thamani ya kitu chochote au nafasi au fursa, ni rahisi kuitumia vibaya ile fursa, au ni rahisi kuichukulia poa ile fursa. Kwa hiyo matumizi ya kitu au namna ya kitu ambavyo mtu anavyokitumia pia kunaendana na mtu huyo anavyojua thamani ya kitu. Kwa mfano, mtu ambaye anajua kitu ni cha thamani kubwa, maana yake kwamba hata akikitumia anakitumia kwa umakini, si ndio? Katika namna tu ya kawaida kwamba mtu ambaye ameshika labda ameambiwa simu hiyo bana ulioshika au simu yangu hii bana, hii simu ni milioni 4. Yaani hata kama wewe ukiishika hivi utaona kama nikidondosha hapa, kama simu yenyewe tu milioni 4, nikidondosha hapa si itakuwa ni majanga. Kwa hiyo thamani, unapogundua thamani kunaendana pia na discipline, kunaendana na discipline. Kama mtu hajui thamani ya kitu, utaona discipline yake. Kwa mfano watoto wadogo hawajui thamani ya vitu, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukampa kitu akakitupa. Anaweza kawa na reflect yako screen pale likubwa akapiga piga nini, hajui thamani, hajui thamani. Kwa hiyo thamani ni muhimu sana, kwamba kuijua thamani tulionayo sisi, kuijua thamani tulionayo sisi ni kitu cha muhimu sana. Na tunaona hata watu wengine wanataka kujiua.
Kuna mtu anataka kujiua, kuna mtu anafanya mambo ya ajabu katika ulimwengu huu. Anatumia vitu ambavyo vinamdhuru, pengine ni analewa sana, pengine anafanya vitu ambavyo vinaharibu mwili wake, lakini ukijaribu kupima unaweza kukuta huyu mtu thamani yake haijui vizuri, haijui vizuri. Kwa hiyo kuelewa thamani yetu ni kitu cha muhimu sana, kitu cha muhimu, na ni vizuri sana kukumbushana, ni vizuri kukumbushana ili tuweze nini kuwa makini, kwa sababu hata wokovu huu una thamani yake. Neema hii, neema tuliyoipokea ina thamani. Yaani neema ni bure, lakini kwamba ni bure sio kwamba haijagharamiwa. Yaani neema tuliyoipokea tumeipokea bure, lakini sio kwamba ni bure, kwamba haina thamani. Kwa hiyo kuelewa thamani katika maisha ni kitu cha muhimu sana. Kujua thamani ya kitu ni kitu cha muhimu mno, kwa sababu unapojua thamani ya kitu itakusaidia, itakupelekea automatically tu kuweza kuwa nini, kuweza kuendana na ile thamani ya kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niseme hivi kwamba kwa mfano unapotaka kujua thamani, unapotaka kujua thamani ya kitu chochote, thamani ya kitu inatokana na vitu hasa viwili. Thamani ya kitu inatokana na vitu hivi hasa viwili. Cha kwanza ni inatokana na mchakato wa upatikanaji wa hiko kitu. Mchakato wa upatikanaji wa hiko kitu au uadimu wa hiko kitu, namna kinavyopatikana. Lakini pia inatokana pia na uweza wa matumizi ya hiko kitu. Sasa hebu nifafanue vizuri hapa kwamba tunafahamu madini ambayo huwa kupatikana ni ngumu sana, si ndio? Upatikanaji wake, mchakato wake wa kuyapata ni ngumu sana. Unakuta hata thamani yake ni kubwa. Kwamba hiki kitu kukipata kinakuwa ni mchakato wake ni mgumu. Kwamba dhahabu au almasi kuipata mpaka watu wachimbe, ingekuwa inapatikana tu kila sehemu unakwenda unapatikana, maana yake kwamba hata thamani yake ingekuwa ni ndogo. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Lakini pia hata uweza wa hiko kitu, kwamba tunapozungumzia kwa nini labda almasi ina thamani kubwa, kwa sababu ya uweza wake. Ukiangalia tunasema sifa za almasi au dhahabu, ina sifa zake ambazo ni unique, ambazo huwezi ukazipata popote. Yaani ni sifa ambazo hazina mbadala ambao unaweza ukaupata popote. Tukichukulia kwa mfano almasi ni madini magumu kuliko madini yote, si mnafahamu eh? Yaani ukiweka chuma, ukiweka nini, ukiweka nini, almasi ni ngumu zaidi. Ukiangalia dhahabu tunafikiri kwamba ni mapambo tu, lakini dhahabu pia tunasema ni pure conductor of electricity, kwamba inapitisha umeme kirahisi zaidi kuliko vitu vingine vyovyote. Maana yake ni kwamba nini? Maana yake ni kwamba hata kwenye vifaa hivi vya electronics, hivi vifaa simu, kompyuta na kadhalika, yani ili zile electrons, zile signals zipite haraka, wanaweka dhahabu. Kwa hiyo kuna madini ya dhahabu ndani. Ili nini? Ili kusaidia mpitisho wa umeme kwamba unapita kwa haraka zaidi. Kwa hiyo simu inapokuwa na madini ya dhahabu ndani, maana kwamba mchakato wake wa kuchakata data unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo lazima kunakuwa kuna sifa. Kwa hiyo ukiona kitu kina thamani, hebu kichunguze. Kwanza utagundua kati ya mambo haya mawili. Cha kwanza, mchakato wa upatikanaji wake sio mwepesi. Lakini cha pili, utagundua kwamba ina uwezo ambayo ni unique, ni unique. Kwa mfano chumvi upatikanaji wake ni mrahisi, si ndio eh? Upatikanaji wa chumvi ni rahisi. Kwa ambao wanafahamu mchakato wa chumvi, upatikanaji wake ni rahisi, kwamba kuna mabwawa watu wanayatengeneza pembeni mwa bahari kule, maji ya bahari yana chumvi, unakuta yakikauka inatoka, inabaki chumvi. Lakini sukari, mchakato wake mpaka watu wapande, iingizwe kwenye mashine, mchakato ni mkubwa. Kwa hiyo thamani ya sukari ni kubwa kuliko chumvi kwa sababu ya mchakato wa upatikanaji wake. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimejaribu kuweka hivyo kwanza tuone kwamba thamani ya kitu inapimwa na upekee wake, upekee wa iko kitu, lakini pia namna ambavyo inapatikana. Lakini pia kingine ambacho nataka nikiseme ni kwamba ukitaka pia au thamani ya kitu inaweza ikatafsiriwa na Na kitu kinachoweza kununua au thamani ya kununua kile kitu kwa maana ya fedha, au inaweza ikatafsiriwa pia na kitu chenyewe. Huku tunakoelekea tutakuja kuelewa hii kitu kwamba thamani ya mtu ni mtu. Hakuna bei ya, yaani thamani ya mtu ni mtu. Kama kungekuwa kuna price, kuna soko ambalo lina, yaani thamani ya mtu ni mtu. Thamani ya kitu fulani ni kulingana na yule aliyekitengeneza akaweka bei, kulingana na gharama ambazo ametumia, kwamba amewalipa watu, amewe nini, amewa nini. Kwa hiyo inaweza ikapimwa na, kwa sababu hii kitu kimetengenezwa, si ndio? Kimetengenezwa. Kwa hiyo thamani ya kitu inapimwa na kile kitu chenyewe, kwamba bei ya kitu ambacho naweza nikaenda nikanunua kama kile. Mtu akichukua hii simu yangu hapa alafu kwa akaivunja, maana yake kwamba akinilipa thamani ya hii hela, biashara imeisha, si ndio? Kwamba amenipa thamani ya hii simu. Kwa hiyo nina uhakika kupata simu nyingine. Au akinipa simu nyingine kama hii, maana yake ni kwamba nini? Maana yake kwamba amelipa thamani ya, au ame replace. Kwa hiyo thamani inajengwa na mambo mawili, bei ya kile au kile kitu chenyewe. Tunaenda sawa eh? Na nataka nisome kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, tuone namna ambavyo thamani inalinganishwa. Kitabu cha Mambo ya Walawi 24:17 tunaona sheria hapa, sheria ya Torati ilikuwa inazungumzia kuhusiana na fidia. Anasema 24:17, anasema na mtu ampigaye mtu hata kufa lazima atauawa, naye ampigaye mnyama hata akafa atalipa uhai kwa uhai. Na mtu akimtia mwenzake kilema vile vile kama alivyofanywa, naye atafanyiwa vivyo hivyo. Jeraha kwa jeraha, jicho kwa jicho, jino kwa jino, vile vile kama alivyomtia mtu kilema, naye atalipwa vivyo. Asema na mtu amuaye mnyama atalipa, na yeye atakayemuua binadamu atauawa. Maneno yanatisha hayo, eh? Ukisema ukifundisha hivyo afu ukiacha hivyo hewani bila kuelezea, asema huyu jamaa anaanza kusema kwamba mambo ya kisasi tena. Lakini sheria ilikuwa inaonesha thamani. Sheria ilikuwa inaonesha thamani. Thamani yetu. Ilikuwa inaonesha pia thamani yetu kwamba mtu ambaye ataua mtu, maana yake ni kwamba uhai wake pia utadaiwa. Jino kwa jino, akasema jicho kwa jicho. Tunaweza tukaona kwamba ni maelekezo, kwa maana kwamba ilikuwa inaelekeza, lakini kiuhalisia ilikuwa inaonesha kwamba, ilikuwa inaonesha replacement. Ilikuwa inaonesha replacement. Na hata kwenye Hesabu asema tena msipokee fidia kwa ajili ya uhai wa Hesabu 35:31 anasema tena msipokee fidia kwa ajili ya uhai wa muuaji ambaye amekuwa na hatia ya mauti, lakini lazima atauawa. Ilikuwa ni hatari kweli kweli. Nitaelezea Mwanzo 9:6 pia anasema atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake hiyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Yaani Torati ukiangalia ilikuwa inaonesha thamani halisi, thamani halisi yetu. Ilikuwa inaonesha thamani halisi yetu. Kwamba thamani ya uhai ukitaka kuiona, thamani ya uhai haina malipo ya, kwamba ukitaka kuulipa uhai, uhai kwa uhai, uhai kwa uhai. Ndivyo Torati ilikuwa imeweka madai. Ilikuwa imeweka madai. Na tukisoma kwenye kitabu cha Warumi 6:23 anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Sasa nataka nijenge kitu hapa kwamba sisi kwa sababu ya dhambi, maana yake kwamba uhai wetu ulikuwa unadaiwa, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kama uhai wetu ulikuwa unadaiwa au hukumu yetu ilikuwa ni mauti kwa sababu ya kile tulichokifanya, maana yake ni kwamba mtu ambaye atakuja kufuta hiyo hukumu ilimlazimu nini? Ilimlazimu atoe uhai ambao sisi tulikuwa tunadaiwa. Kwa hiyo Niseme hivi kwamba Torati iliweka madai, au kwanza iliweka standard ya kimungu. Maana yake ni kwamba kuna namna fulani ambavyo kuna madai ambayo Torati iliweka madai ya dhambi, ikaweka madai mbalimbali na ikawaelekeza wana wa Israeli, kwa sababu Torati ilikuja kwa ajili ya wana wa Israeli ambao walikuwa na agano kupitia mkono wa Musa, kwamba Torati haikuwa ni kwa ajili ya ulimwengu mzima, kwa ajili ya watu wote, ilikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa hiyo tunaposoma Torati siku ya leo, tunaposoma maandiko ya Torati, tuelewe kwamba tunasoma kitu ambacho Mungu aliingia na taifa au aliingia na wana wa Israeli. Kwa hiyo tunaposoma Torati, Torati tu itusaidie tu kuona mawazo ya Mungu. Kwamba aliposema uhai kwa uhai, alikuwa anamaanisha kwamba uhai tulionao huu hauna nini? Hauna mbadala, hauna thamani ambayo ina kwamba mtu ambaye atatoa atastahili mauti, atastahili mauti. Maana yake ni kwamba mtu namna hiyo kinachoweza kulipa ni uhai mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa hapa Yesu alivyokuja kwa sababu ile mshahara wa dhambi ni mauti, kwamba Adamu alivyotenda dhambi katika bustani ya Eden, kitu ambacho aliambiwa kwamba siku utakapokula utakufa. Siku utakapokula utakufa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ile neno la Mungu ililazimika litimie, kwa sababu Mungu alishatoa angalizo kwamba bana, siku utakapokula matunda ya mti wa katikati, maana yake ni kwamba nini? Utakufa. Sasa maana yake ni kwamba mwanadamu huyu uhai wake ulikuwa umedaiwa. Maana yake kwamba mauti ilikuwa ni sehemu ya kile ambacho amekifanya, kwa sababu neno la Mungu alirudi bure, kwamba kama Mungu ameelekeza siku kila utakufa, maana yake ni kwamba siku kila lazima ufe. Na hiyo ndio maana ilitengeneza mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa ukitaka kutengua jambo hilo kwamba huyu bana asife, kwa mujibu wa maandiko ililazimu uhai. Ililazimu uhai. Kwamba ililazimu uhai, kwamba ile adhabu ya Mungu, adhabu aliyotangaza Mungu, mtu aibebe kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ililazimu mtu aibebe kwa ajili yetu. Katika Torati kulikuwa kuna sadaka ya upatanisho. Ilikuwa inatolewa ya mwanakondoo, alikuwa anaitwa mwanakondoo wa Pasaka. Yule alikuwa anatolewa, lakini haikuwa na sifa sawasawa na sisi, kwa sababu walikuwa wanatoa kondoo, mwanakondoo. Na tunaelewa kabisa kwamba mwanadamu na kondoo hawana ile nini thamani sawa. Kwamba kama uhai unadaiwa kwa uhai, kwa maana mtu kwa mtu, mnyama kwa mnyama, haiwezekani mnyama akaweza kutulipia sisi nini fidia. Kwa hiyo ililazimika Mungu atengeneze namna ya kwamba amlipe mwanadamu kama sadaka, ili sisi tuwe huru kweli kweli, kwa sababu sadaka ya mafahali, ndama na kondoo, wale wasema ni kondoo wa Pasaka, ilikuwa tu ilikuwa inafunika, haikuwa inasafisha, ilikuwa inafunika. Kwa hiyo tuelewe kwamba thamani yetu, thamani ya mwanadamu ni mwanadamu, thamani ya mwanadamu ni mwanadamu, uhai kwa uhai. Ndio tukisoma maandiko ya Torati tuone katika namna hiyo kwamba tusije tukaona kwamba tunatakiwa tufanye hivyo, tuone kwamba ni jinsi gani ambavyo standard ya Mungu aliyoiweka, kwamba tunaposema mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti, kwamba kama kuna mtu amekufa kwa ajili yetu, maana yake ni kwamba thamani yetu sisi inafanana na kile ambacho amekitoa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kingine pia nataka nizungumze hapa kitu kimoja. Sasa tunaangalia thamani ya mtu katika namna ya kawaida. Sasa nimeongea kwa maandiko ambayo kwa namna ya Torati ni ngumu sana, inaweza ikawa ni ngumu sana kuelewa, lakini Tuangalie katika namna tu ya kawaida kwamba thamani ya mtu inaweza ikapimwa katika maeneo mawili, katika namna mbili. Kwamba unaweza ukawa na thamani mbele ya macho ya wanadamu, lakini kuna thamani mbele ya Mungu. Yaani tuelewe hiyo kitu na itatusaidia katika kuenenda kwetu, kwamba mbele za wanadamu pia nao wanaweza kaona thamani yako, lakini Mungu pia ana thamani yako. Sasa wanadamu huku duniani, katika dunia hii tunaoishi, ni muhimu tuelewe kwamba thamani yetu katika ulimwengu tunaoishi mbele za wanadamu inatokana na utendaji kazi wetu au huduma tunaweza kuitoa. Kwamba kwa kadiri ambavyo una namna ya utendaji kazi wako na namna ambavyo unahudumu katika ulimwengu huu, ndio watu wataona kwamba huyu mtu thamani yake iko vipi. Ukiweza kuihudumia dunia, maanake thamani yako mbele za wanadamu, kama ukihudumia ulimwengu mzima, kama umefanya kitu kikahudumia ulimwengu mzima, maanake kwamba thamani yako inakuwa mbele ya watu wengi, si ndio eh? Na ni muhimu tuelewe kwamba Mungu ametuweka katika dunia hii si tu kwa ajili ya kuhudumiana kwa mambo ya kiimani, si tu kwa ajili ya mambo ya, yaani kuna thamani ambayo inatakiwa ionekane sisi mbele za wanadamu, na thamani ambayo inaweza kuonekana kwa urahisi ni namna ambavyo tunatenda katika ulimwengu, namna ambavyo tunatenda, namna ambavyo tunahudumia watu katika ulimwengu huu. Mambo ya imani wanaoyaelewa ni wale ambao wameamini, wale ambao wameamini kwamba tunapoishi katika dunia hii lazima tuelewe kwamba mimi ninatakiwa nihudumie jamii katika eneo gani, na kwa kadiri ambavyo tunawahudumia watu katika ubora zaidi, tunawahudumia watu katika namna ambayo inawafurahisha watu, maana kwamba thamani yetu pia inaongezeka. Kwa hiyo isitoshe tu kwamba tutamani kufanya huduma katika kanisa, lakini pia tumwamini Mungu kwa ajili ya vipawa, kwa ajili ya karama, kwa ajili ya uwezo, kwa ajili ya ujuzi ambao ameweka ndani yetu katika ulimwengu huu, kwamba kuna vipawa, kuna ujuzi ambao Mungu ameweka ndani yetu, ambao huo pia yatupasa tuutumie kwa ajili ya kuhudumia watu, ili thamani yetu ikionekana. Kwa sababu tunapotumia vipawa, tunapotumia ujuzi, tunapotumia elimu katika maisha haya ya dunia hii, na tukaongozwa na hekima ya Mungu kwamba sisi tumesoma degree, pengine diploma, tumesoma sekondari na kadhalika, au tumesoma ujuzi fulani. Tunapohudumu kwa kutumia hekima ya Mungu, maana yake kwamba mbele ya watu tutakubalika kwa vile ambavyo tunahudumu, lakini kinachotutofautisha ambacho kitafanya watu wamtukuze Mungu ni ile hekima ya Mungu. Kwa hiyo sisi tuna advantage zaidi kwamba tuna ujuzi, lakini kuna kitu ambacho ulimwengu hauna, the wisdom, hekima ya Mungu. Na katika hilo anasema vivyo hivyo nuru yenu, Mathayo 5:16 anasema vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, watu wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Wapate kuyaona matendo yenu mema, vivyo hivyo nuru yenu iangaze. Tunaposema nuru yetu iangaze, hii nuru katika ulimwengu huu, katika ulimwengu tunaoishi, nuru yetu hasa inaweza ikaonekana katika namna mbalimbali, lakini hasa katika hekima ya Mungu, kwamba tunatenda kazi sawa, wote tunafanya kazi katika professional sawa, lakini kuna kitu cha ziada kinaonekana, the wisdom, hekima ya Mungu. Sasa ile hekima inapoangaza, maana ni kwamba nini? Ile hekima ndio inafanya watu wamtukuze Mungu, wamtukuze Baba aliye mbinguni, kwamba haiwezekani eti ufanye pengine kitu cha ujuzi kama wanaofanya wengine, alafu Mungu atukuzwe. Sio rahisi. Yaani lazima kutakuwa kuna kitu cha ziada, kwamba tukimwangalia Wakina Shadrach, Meshach na Abednego na wakina Daniel, kwamba walikuwa wanaenda extra, walikuwa wanafanya vile vile ambavyo walikuwa wanafanya watu ambao wenye hekima pengine wa Babeli na kadhalika, lakini wao walikuwa kina kitu cha ziada kinaonekana. Kuna wisdom inaonekana ambayo ilikuwa inamfanya mfalme aseme kwamba na imidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba nini? Ninachotaka kusema ni kwamba lazima tuelewe kwamba katika ulimwengu huu yatupasa pia thamani yetu tuidhihirishe, na tunaidhihirisha katika namna hii ya kawaida kwamba tunafanya mambo ya ulimwengu huu lakini kwa kutumia hekima ya Mungu, kwa kutumia hekima ya Mungu, kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu. Na kingine ambacho nataka nikiseme hapa, katika hili la kutenda kazi au thamani yetu kujulikana mbele za watu, ndio maana kuna kitu kinachoitwa discipleship. Kuna discipleship kwamba wanafunzi unatusaidia pia namna ya kuenenda katika dunia hii. Unatusaidia namna ya kuenenda katika dunia hii. Na tukisoma kwenye kitabu cha Waefeso 2:10 anasema, maana tu kazi ya mikono yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Maana tu kazi ya mikono yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwamba tumeokolewa. Tunaposema tumeumbwa katika Kristo Yesu, basi kwamba tumeokolewa ili tutende matendo mema. Sasa matendo mema ni yapi? Unajua wakati mwingine matendo mema tunafikiria labda kuja kanisani, kuambiana Bwana Yesu asifiwe, kumsifu Mungu. Lakini matendo mema ndio yale ambayo alisema kwamba nuru yenu iangaze, watu wayaone matendo yenu mema, wapate kumtukuza Baba yenu aliye mbinguni. Na aliposema sisi ni nuru ya ulimwengu, yaani nuru ya ulimwengu inaendana na matendo mema. Unajua kuna wakati mwingine tunafikiri kwamba matendo mema pengine ni tutendeane tu sisi kwa sisi. Lakini niseme hivi kwamba watu ni rahisi sana kumuona Mungu tunayemwabudu. Ni rahisi sana kumheshimu Mungu tunayemwabudu kwa vile ambavyo tunaenenda katika jamii. Kwa vile ambavyo tunaenenda katika jamii. Si kanisani, hata kazini, katika kazi zetu, biashara, majirani, namna ambavyo tunaenenda ndivyo ambavyo tunamuonesha Mungu wetu. Na hivyo ndio vinatupa thamani mbele ya wanadamu. Yaani tusifikiri kwamba tunahitaji maombi kukubalika katika jamii. Tusifikiri kwamba tunahitaji pengine sijui wokovu utatupa kibali tu moja kwa moja mbele ya jamii. Yaani lazima matendo mema yaonekane. Lazima matendo mema yaonekane. Kuna vitu vionekane katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona kimya. Yaani kuna vitu wakati mwingine tunaviomba Mungu, tunaomba kibali, tupe kibali, tusaidie watu ni. Wengine wanasema mimi sionekani, mwingine sijui sisi hatupate kibali mbele za watu, mwingine anasema mimi wananichukia. Mtu anaenda kwenye maombi akamwambia Mungu, mimi wananichukia, pigana nao. Yaani unajiuliza kwamba tena wewe wanakuchukia, piga. Bala ujue kwamba hivi kwa nini wananichukia? Kwa nini wanakuchukia? Kwa sababu Biblia katika Mungu alimwambia nani? Kuna yule alikuwa ni Abel na nani? Abel na Kaini. Akamwambia kama ukitenda mema hautapata kibali, hautapata kibali. Kumbe matendo mema yanatupa nini? Kibali. Kwa sababu anaposema watu wayaone matendo yenu mema, maana yake kwamba ndio ile inakwambia kama ukitenda mema hautapata kibali. Hautapata kibali. Kaini alimuonea mwenzake wivu akamuua. Lakini Mungu akamwambia kama ukitenda mema hautapata kibali. Katika jamii tunatamani pia kupata kibali. Tupate kibali kwenye kazi zetu na kadhalika. Tutende mema. Tutende mema. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kuna hii thamani yetu mbele ya Mungu. Mungu anavyotuona, Mungu anavyotuona. Kwa sababu Mungu anapotuona Mungu ndiye ametutengeneza. Kwa hiyo kama Mungu ametuumba au ametutengeneza, maana kwamba anajua thamani yetu. Anajua thamani yetu. Mungu anajua thamani yetu. Na tukitaka tujue thamani yetu halisi, tusipime kwa watu. Tunaiangalia kwa Mungu, kwamba Mungu anavyotupa thamani yake. Maana yake ni kwamba ndiyo thamani yetu halisi. Wanadamu wanaweza wakakudanganya, wanaweza wakakushusha, wanaweza wakakupandisha zaidi. Lakini kiuhalisia thamani yetu halisi tunaiona kwa namna ambavyo Mungu anatuangalia. Kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa na kitambaacho juu ya nchi. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Umeona thamani hiyo? Kwamba kuna wakati Mungu anaumba, anatuumba. Wakati Mungu kuna namna ambayo alikuwa anataka ifananie, kwamba alisema akamuumba, akatufanya mtu kwa sura na mfano wetu. Tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Anasema wakatawale, wakatawale. Akavitaja vitu vingi, maana kwamba wakatawale, wakatawale uumbaji wake. Maana yake ni kwamba nini? Maana yake kwamba thamani ya kwanza ambayo tunaiona mbele za Mungu ni kwamba sisi tumefanana naye. Tumefanana naye kwamba Mungu anatawala katika ulimwengu wa roho mbinguni, alafu dunia ametupa sisi. Kwamba ile kufanana naye sio kwamba tunafanana naye katika namna ya picha hivi, lakini tunafanana naye kwamba sisi ni wafalme katika dunia hii, alafu Mungu ni mfalme mbinguni. Na ndio maana hata tutakuja kuona Yesu anapojiita mfalme wa wafalme, hakumaanisha kwamba wafalme ni wakina nani, wafalme ni sisi. Wafalme ni sisi. Kwa hiyo Mungu aliumba ulimwengu, alafu akamkabidhi mwanadamu kuwa mfalme wa uumbaji wake, kuwa mfalme wa dunia hii. Na niseme hivi kwamba sisi tumeumbwa kutawala ulimwengu. Tumeumbwa kutawala ulimwengu. Kutawala kila mmoja kwa sehemu yake, kila mmoja katika eneo lake. Kwamba sisi ni wafalme katika ulimwengu huu. Kama ni kwenye eneo la pengine la mziki, kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la nini, kwenye eneo la nini, kila mmoja anatakiwa kuna eneo fulani atawale. Bwana Yesu asifiwe. Na hata uumbaji unamtii mwanadamu automatically tu. Unamtii mwanadamu kwa sababu mwanadamu ndio kwa asili kabisa amewekwa kuwa ni mtawala. Kwa hiyo Mungu anapotuangalia anajiona, anaona kwamba watawala wenzangu hao. Anajiona kwamba hawa ni niliwaweka watawale. Kwa hiyo alivyotuweka katika ulimwengu huu, alikuwa anatamani au alikuwa anategemea tutawale kama yeye alivyo. Tutawale kama yeye. Tutawale kama yeye. Na niseme hivi kwamba ilipotokea kwamba mwanadamu akafata namna nyingine, njia nyingine, maana yake ni kwamba ile nafasi yake ya utawala aliipoteza. Kwamba Mungu alitegemea atawale kama yeye. Maana kwamba atawale kwa kulitii neno lake, atawale kwa kufata kanuni zake. Lakini akafata kanuni nyingine ambayo Mungu alimkataza. Maana ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa mwanadamu akatoka katika nafasi yake ya utawala, akaamua kuishi kwa kile ambacho amedanganywa akifanya. Maana yake kwamba nini? Maana yake kwamba ile nafasi ya utawala alikuwa sasa anaenenda sawa sawa na mawazo ya Ibilisi, kwamba Ibilisi alimwambia ukila tunda hili uta. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ile asili sasa ya mwili wetu ukawa ni unatamani kufanya vitu sawa sawa na ile hila ya Ibilisi. Kwa sababu mwili huu tulionao siku zote unatamani kupinga sheria za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tangu mwanzo babu yetu Adam alivyoacha nafasi yake akatoka akafuata mawazo ya Ibilisi, ndivyo ambavyo aliruhusu mwili huu kufahamu mabaya.
Mungu hakutaka kabisa tujue mema na mabaya. Alikuwa hataki tujue mabaya. Kwamba tulikuwa tunaweza tukala matunda ya mti wa uzima, tulikuwa tunajua mema, lakini siku tulivyokuja matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, maana yake ni kwamba tayari mwili huu ulipata ladha nyingine. Nataka nitoe mfano huu mdogo kwamba kuna vitu ambavyo ukitahadharishwa kwamba hivi vitu ni hatari, usijaribu. Kwa sababu siku utakapojaribu kuacha itakuwa ni ngumu. Kuacha itakuwa ni mwili. Ukishajaribu experience mpya, ukishajaribu kitu kipya, mara nyingi kuacha inakuwa ni ngumu sana. Siku utakapojaribu pengine kunywa pombe, siku utakapojaribu kuvuta bangi, utakapojaribu kula madawa ya kulevya, yani unaweza ukaendelea, alafu kuacha itakuwa ni ngumu. Kwa sababu mwanadamu siku ya kwanza alipoamua kumuasi Mungu kwa kufata kula kile ambacho amekatazwa asile, maana yake ni kwamba sasa kutoka hapo ikawa ni ngumu. Kutoka hapo ikawa ni ngumu. Na mwili uko hivi, ukishaingia katika utumwa, maana yake ni kwamba ili utoke hapo unahitaji usaidizi. Unahitaji usaidizi. Yaani unahitaji usaidizi, ni automatically unahitaji usaidizi. Na ndipo ambavyo ilimlazimu Mungu atusaidie ili kutoka katika hiyo hali. Na nimesema hivyo kwa sababu tukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 28:18 anasema hivi kwamba Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nataka nielezee kitu kulingana na kile ambacho nimekizungumza kwamba mwanadamu alipoteza nafasi yake kwa sababu ya dhambi, kwamba akawa anafata ya mawazo ya Ibilisi. Sasa ilimlazimu Yesu aje tena, akisha kuja katika ulimwengu huu ili aweze kushinda dhambi. Alafu akiweza kushinda dhambi, kwa sababu Yesu alivyokuja katika ulimwengu huu, maana yake ni kwamba ni mwanadamu, ili aweze kupewa mamlaka ya hapa, mamlaka ya ulimwengu huu. Kwamba Mungu alimpa mwanadamu mamlaka ya ulimwengu huu, akayapoteza. Alipoteza ile nafasi. Sasa Yesu amekuja katika namna ya mwili. Amekuja katika namna ya mwili, akaishi katika namna ya mwili, akashinda dhambi. Alivyoishinda dhambi, maana yake ni kwamba nini? Maana yake kwamba akachukua yale mamlaka. Kwa sababu Mungu alikuwa na mamlaka mbinguni. Alikuwa na mamlaka mbinguni. Duniani mamlaka alikuwa amepewa mwanadamu. Kwa hiyo Yesu alivyoshinda dhambi, maana yake ni kwamba alipewa mamlaka mbili, kwamba alikuwa na mamlaka, ana mamlaka duniani na mamlaka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema Yesu ni Adamu wa pili na wa mwisho, kwamba kulikuwa kuna Adamu wa kwanza ambaye ni babu yetu, Adamu yule wa kwanza. Afu Yesu ni Adamu wa pili na wa mwisho, kwamba yeye alizaliwa akaishinda dhambi, kwamba alizaliwa pasipo baba, akakata ile namna ya asili ya Adamu. Alafu alivyozaliwa akashinda dhambi, bali kwamba akachukua ile mamlaka upya. Alafu sasa ile mamlaka aliyoichukua, maana yake kwamba sasa ile mamlaka anaishare na wanaomwamini. Anaishare na wanaomwamini. Kwa hiyo Yesu ililazimu Yesu achukue mamlaka mbinguni na duniani, kwa sababu mamlaka aliyokuwa amepewa mwanadamu aliipoteza. Aliipoteza, akaichukua nani? Ibilisi. Kwa sababu hata Yesu wakati anajaribiwa pale kwenye ile milima, kuna namna fulani shetani alimwambia kwamba nimepewa haya yote. Si ndio? Akasema nimepewa yote. Kuna mamlaka alikuwa nayo shetani, aliichukua kwa mwanadamu. Kwamba iko hivi, wewe ukiwa una mamlaka alafu ukakubali kutawaliwa, maana yake ni kwamba anayekutawala ana mamlaka yako. Tunaenda sawa sawa? Kwamba mwanadamu kapewa mamlaka alafu akakubali kuwa mtumwa wa Ibilisi, maana yake ni kwamba nini? Anayetawala ni yule Ibilisi. Kwa hiyo ililazimu Yesu aje aichukue ile mamlaka ili atukabidhi upya. Kwa hiyo alichokipoteza mwanadamu, alipoteza mamlaka. Alipoteza mamlaka. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana, ndio maana nasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, kwa sababu Yesu yupo, alifufuka na yuko hai. Kwa hiyo katika namna ya mwili Yesu yupo.
Katika namna ya roho Yesu yupo. Kwa amepewa mamlaka yote, alafu akatutuma, nendeni ulimwenguni mka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo thamani yetu mbele za Mungu inatokana na mamlaka tuliyopewa. Kwamba Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake. Akatuumba kwa sababu Mungu anatawala katika ulimwengu, kwamba yeye ni mfalme, kwamba yeye ni mfalme. Kwa hiyo Mungu akituangalia anaona ule uwezo aliyokuwa nao, kwamba Mungu ni mtawala katika ulimwengu wa roho, na huyu mwanadamu nimemweka atawale katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu alisema mbingu ni za Bwana na dunia amewapa wanadamu. Kwa hiyo thamani yetu, Mungu akituangalia anatuona ni wafalme, ni wafalme katika ulimwengu huu. Lakini sasa ni wafalme ambao katika kabla ya Kristo ni wafalme ambao tulikuwa tumepoteza ufalme, kama tulikuwa tumeruhusu Ibilisi atutawale. Mfalme ambaye anatawaliwa, huyo mfalme maana kwamba amepoteza nini? Amepoteza mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nizungumze hapa, nimalizie hapa, madhara ya kutotambua thamani, madhara ya kutotambua thamani. Kwa hiyo tumeelewa hapa, nazungumza na wafalme, si ndio? Kwamba Yesu Kristo ni mfalme ulimwenguni. Asema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Maana yeye ni mfalme wa wafalme. Na katika hili tusome katika kitabu cha Ufunuo 19:16, anasema na jina lake limeandikwa katika vazi lake na paja lake, mfalme wa wafalme na Bwana mabwana. Yesu ni mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Madhara ya kutotambua thamani. Madhara ya kutotambua thamani. Inawezekana sisi hatuelewi thamani yetu, hatuelewi thamani yetu. Yaani tukijiona tujione kwamba sisi ni wafalme, tujione kwamba sisi ni wafalme. Yaani popote ulipo, jione kwamba Mungu ameniweka katika dunia hii nitawale katika eneo. Kuna eneo ambalo unatakiwa nitawale. Kwa hiyo sisi ni wafalme. Yesu ni mfalme, ni mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Tusijione kwamba sisi ni dhaifu, tusijione kwamba sisi ni wanyonge. Ukijiona wewe ni mnyonge, tayari maana kwamba haupo kwenye nafasi. Kiongozi ambaye anajiona ni mnyonge hawezi kutawala. Kiongozi ambaye anajiona ni mnyonge hawezi kutawala. Kwa hiyo sisi tumeletwa katika dunia hii, tumeletwa katika dunia hii tutawale, tutawale. Na ile namna ya asili ya utawala iko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unaweza kumwona mtu anatawala katika dunia hii, lakini kama anamtegemea ibilisi kutawala, maana kwamba anayetawala ni ibilisi. Kama kuna mtu anatawala katika ulimwengu huu, lakini utawala wake anamtegemea ibilisi, maana kwamba yeye ni mtumwa wa ibilisi. Yaani uwezo ukasema ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini madhara ya kutambua nafasi, kutambua thamani, madhara ya kutambua thamani. Jambo la kwanza, kama hautambui thamani ya kitu, ni rahisi kudanganywa, ni rahisi kudanganywa. Yaani mtu ambaye atambui thamani ya kitu alichonacho au thamani yake, ni rahisi kudanganywa. Inawezekana wewe, mtu anaweza kukwambia tu, akakwambia maneno ya kukushawishi, lakini kwa mtu ambaye anatambua thamani yake, anatambua thamani yake, anatambua thamani ya mwili wake, anatambua thamani ya wokovu aliyopokea, maana kwamba hawezi kufuata kila kitu, hawezi kufanya chochote. Lazima kila anachokifanya lazima atazingatia thamani yake. Wafalme katika ulimwengu hawafanyi kila kitu, hawazungumzi kila kitu, hawaendi popote. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo ilivyo kwamba ukitambua thamani yako hautafanya kila kitu. Na katika hili tukiangalia hata wazee wetu zamani walivyokuja wakoloni hapa katika bara letu la Afrika, waliiba sana rasilimali nyingi. Kwa nini? Kwa sababu wazee wetu walikuwa hawafahamu thamani ya vitu ambavyo tulionavyo. Inawezekana ni madini, wakawa wanasema kuna mawe fulani yale, makokoto. Yaani kama hujui thamani ya kitu, ni rahisi sana kudanganywa na ni rahisi sana kuibiwa, kwa sababu unapodanganywa, uongo, madhara ya uongo ndio yanaleta kuibiwa. Kwamba mtu anaibiwa kwa sababu ya amedanganywa. Yaani kuna inatangulia uongo, alafu ule uongo ndio unazaa sasa kuibiwa. Kwamba usipotambua thamani halisi ni rahisi kudanganywa. Na kama ni ukishadanganywa ni rahisi kuibiwa. Na ukishaibiwa kuna mambo mengine yanafuata, unakuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo tukitambua thamani yetu siku zote, tukitambua thamani yetu inatusaidia sisi kuweza kujua tunaenenda vipi katika dunia hii. Na katika kitabu hiki cha Kitabu cha Waefeso 4:11 anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, na hata kazi ya huduma itendeke, na hata mwili wa Kristo ujengwe, na hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu na kufikia cheo cha kimo cha utimilifu cha Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu na ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kwamba Yesu Kristo alitoa mitume, walimu, wainjilisti, wachungaji na manabii. Kusudi kubwa hasa ni kutusaidia kujua thamani yetu, alafu kuendana nayo, yani kuendelea kwamba thamani yetu kimo ni Kristo. Tukimwangalia Yesu ambaye alijitoa uhai wake kwa ajili yetu, maana yake ni kwamba hii ndio thamani halisi yetu, kwamba Yesu Kristo alipotolewa kutununua, kwa sababu anasema mmenunuliwa kwa thamani, msipate kuwa watumwa wa wanadamu, msipate kuwa watumwa wa wanadamu. Kwamba Mungu alitununua kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapomwangalia Yesu Kristo tuone ndio thamani halisi yetu. Kwa sababu kama kondoo na ndama walikuwa wanatolewa kwa ajili ya upatanisho, kwa ajili ya kutupatanisha, kama wangekuwa wanatoshea, maana yake ni kwamba ingekuwa haitakiwi kila mwaka watoe. Lakini Yesu alitolewa mara moja, alitolewa mara moja ili, na alipotolewa mara moja ilikuwa imetosha kulipa deni. Yaani ile walivyokuwa wanatoa ndama, walikuwa wanatoa kila siku wanatoa mbuzi. Maana kwamba angalau walikuwa wanajaribu sasa na mtu ambaye anadaiwa milioni 1, alafu kila siku anatoa senti moja moja, yani kila mwaka anatoa senti moja. Yaani ni ngumu sana kufikia kukamilisha, si ndio? Lakini Yesu alipokuja akalipa mara moja. Akalipa mara moja. Maana kwamba ikatosha. Hasa maana yake ni kwamba sisi kimo chetu, kimo cha thamani yetu ni Yesu Kristo. Na alipotoa hawa mitume, manabii, wachungaji na kadhalika, anasema ni kusudi la kuwakamilisha watakatifu, kuwakamilisha watakatifu, kwamba tufikie kile kimo cha thamani yake, kimo cha thamani yake. Na akasema hivi kwamba ili tusiwe watoto wachanga tukitupwa tupwa huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila na ujanja ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Njia za udanganyifu zinapokuja zinajaribu kutengeneza thamani yetu, kwamba njia za udanganyifu zinakuja kutengeneza thamani yetu, kwamba unaweza ukaambiwa kwamba pengine ukapewa pengine maji, ukaambiwa hayo maji yanaweza yakakulinda, yakakuokoa. Hayo mafuta yanaweza yakakulinda, yakakuokoa. Maana kwamba nini? Maana kwamba thamani yako inakuwa ni imepimwa na mafuta, au sadaka yako wewe inaweza ikakufanya ukalindwa. Unatoa shilingi kadhaa, labda shilingi 10,000, shilingi 100,000, shilingi milioni 1, unafikiri kwamba ile ndio thamani yako, lakini hakuna kitu ambacho unaweza ukakifanya katika ulimwengu huu kikaweza kikafikia thamani ya Kristo. Kikaweza kufikia thamani ya Kristo. Kwa hiyo mafundisho ya udanganyifu yanajaribu kuweka thamani, yanaweza kujaribu kuweka thamani yetu, kwamba inawezekana unafikiri kwamba kile ulichokibeba pengine kimeombewa ndio kina nguvu. Kwa hiyo unaweza ukaweka moyo wako ukakitumainia. Usimtumainie Kristo. Usimtumainie Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kama nimepewa kitu ambacho naamini kinanilinda, ambacho naamini pengine kupitia kile Mungu anajibu maombi, kuna namna fulani thamani yangu inapunguzwa katika kile ambacho ninakitumainia. Kama nilitoa milioni 1 au 100,000 au shilingi 10,000 kama sadaka, alafu pengine ile ndo naiona kwamba ile ndio kwa sababu ya kile Mungu ndo ananilinda na si kwa sababu ya Kristo, maana yake ni kwamba thamani yangu nimeishusha katika ile hela. Kama unahudumu sehemu kwa sababu ya kiwango fulani, Maanake thamani yako, yani thamani yako ni katika dunia hii, katika dunia tunayoishi, katika dunia hii tunayoishi, kuna namna fulani ambavyo nataka niseme, unaweza kuhudumia watu, ile huduma ikapimwa katika namna ya fedha, si ndio? Kwamba kama natengeneza simu, nauza simu, thamani ya, lakini katika kingdom, katika ufalme hakuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya kikafikia gharama ya kile ambacho ametulipia sisi. Kwamba hata tukifanya kitu, tukifanya huduma, tukifanya nini, maana yake ni kwamba tutafanya sawa, lakini hakuna gharama itakayoweza kufikia gharama ile ambayo Mungu alilipa kwa ajili yetu. Kwa hiyo tuelewe kwamba tunapohudumu, tunapohudumia Yesu, tunapohudumia watu, tufanye kama vile ambavyo yeye alitoa, alivyotoa, kwamba Yesu alikuja ulimwenguni akajitoa, akatoa uhai wake ili sisi tupokee wokovu. Kwa hiyo tunapohudumu pia tuone kwamba hata tukizungumza maneno mazuri kiasi gani, hata tukilipwa kiasi kikubwa namna gani, au hata tukiimba katika namna gani, yani hatuwezi tukafikia ile thamani ya Mungu aliyotuthaminisha. Kwa hiyo tukielewa hivyo, maana yake ni kwamba nini? Maana yake kwamba katika chochote tutakachokifanya tutakuwa tunaona kwamba tunafanya hiki, lakini tunajua kabisa sisi ni wa thamani zaidi ya hichi ambacho. Ndio maana hata wakati mwingine tunaweza tukaimba tusije tukafika point tukajitukuza. Au unaweza nikafundisha akasema kwa kweli pale mimi nimefundisha kweli kweli. Au unaweza nikatoa nikasema kwa kweli mimi nimetoa kweli kweli. Aliyetoa zaidi ni Mungu mwenyewe. Aliyetoa zaidi ni Mungu mwenyewe. Tunaweza tukahudumu kwa vipawa vyetu, tunaweza tukaimba kwa nyimbo zetu, tunaweza tukafundisha kwa uweza wetu, tunaweza tukatoa sadaka kwa maelfu kwa maelfu, lakini haitotosha thamani ya kile ambacho ame. Kwa hiyo tukielewa hivyo, basi kwamba hatutakuwa na kiburi katika namna yoyote, kwamba katika kingdom tumepewa bure, tumepewa bure, tunatoa, lakini injili pia ina gharama. Bwana Yesu asifiwe. Tuelewe kwamba injili pia ina gharama, lakini gharama ya injili anayelipa ni mwenye injili yake, si ndio? Kwamba anayegharamia siku zote ni yule mwenye kazi yake, si ndio? Mwenye kazi yake ndio huwa anagharamia. Kwa hiyo lazima tumwamini Mungu pia hata kwa ajili ya huduma tunazohudumu. Tumwamini Mungu kwa vile ambavyo tuna. Kwa hiyo tukielewa kwamba hata huduma tunayoifanya thamani yake haiwezi ikafika thamani ile ya kile ambacho Mungu ametulipia. Maana yake kwamba lazima tutakuwa na discipline. Ndio maana akasema kwamba tusipotambua thamani ya kile ambacho tumelipiwa, ni rahisi sana kuweza either kuchukulia poa, au ni rahisi kudanganywa kwamba pengine labda wewe unavyohudumu pengine thamani yake ni kubwa sana, lakini haiwezi kafika thamani ya kile ambacho Mungu amekilipa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama kitu kinaingia, lakini ninatamani sana tuelewe kwamba thamani yetu ni Kristo. Tukitoa chochote tunachokitoa, lakini hakiwezi kutosha, hakiwezi kutosha. Kama vile walivyokuwa wanatoa fahari, walivyokuwa wanatoa mwanakondoo wa Pasaka kila mwaka walikuwa wanatoa sadaka, lakini hazikutosha kwa ajili ya utakaso, hazikutosha kwa ajili ya kuokoa watu. Kwa hata sisi tukitoa tunavyovitoa, tuelewe kwamba haviwezi kutosha, haviwezi kutosha kuweza kuwaokoa watu, haviwezi kutosha kuwabadilisha watu. Lakini siku mwisho wa yote lazima tumwamini Kristo, kwamba tumtegemee Kristo, kwa sababu Kristo ndio anabadilisha, Kristo ndio anahudumia, Kristo ndio anawafanya watu kuwa huru. Kwamba mimi ni mtumishi tu, ila anayetenda ni Kristo, kwa sababu Kristo ndio thamani halisi. Kwamba tukitaka watu waokolewe lazima walipiwe ile thamani halisi, na watu hawawezi wakalipiwa thamani halisi kwa nyimbo zetu au kwa mafundisho yetu au kwa mahubiri yetu au kwa mafuta au kwa sadaka zetu. Kinachoweza kulipa thamani halisi ya uhai wetu ni Kristo mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapotenda huduma tuwape watu Kristo ambaye ni thamani halisi ya uhai wetu. Kwamba tuna hudumu kwa njia ya mafundisho sawa, lakini mafundisho yetu Ya wafanye watu wamuone Kristo. Tunahudumu kwa njia ya nyimbo sawa, lakini nyimbo zetu zimfanye watu waone thamani yao halisi ambao ni Yesu Kristo. Kwamba tunapiga mziki sawa, lakini pia iwaandae watu pia kuweza kunini kupokea kwamba sisi ni mali ya Kristo. Na ndio maana akasema ametoa hizo, akasema ametoa mitume, manabii na kadhalika ili kuwakamilisha watakatifu. Kuwakamilisha watakatifu katika namna gani? Katika namna ambayo tutajiona sisi thamani, tutaona sura na mfano wetu. Mungu alipoumba ulimwengu akasema akamfanya mwanadamu kwa sura na mfano wake. Maana yake kwamba sisi tunapomwangalia Yesu Kristo ndio thamani halisi, ndio sura halisi, ndio mfano halisi wetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nafikiri sijajua somo hili mmepata kiasi gani, lakini natamani tusijione wanyonge. Tujione sisi ni wafalme, tujione kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Kama Yesu Kristo alivyokuwa, ni Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, kwa hiyo sisi ni wana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu ni kaka yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Bwana wetu, Yesu ni mfalme wetu, Yesu ni kaka yetu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu wa asili. Sisi ni wana wa Mungu kwa haki. Tunafanyika watoto wa Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo ile kuwa na sura na mfano wake, kwa sababu sisi pia ni watoto wa Mungu kama yeye alivyokuwa ni mwana wa Mungu. Lakini yeye ni Bwana wetu, lakini yeye ni mfalme wa wafalme. Kama yeye ni mfalme, lakini yeye ni mfalme wa wafalme. Maana wote sisi ni wafalme, lakini nini? Tofauti kwamba yeye ni mfalme wa wafalme. Sisi wote ni wana wa Mungu. Lakini tofauti ni kwamba nini? Tofauti ni kwamba yeye ni mwana wa Mungu wa asili, sisi ni wana wa Mungu kwa haki. Tumebeba status sawa, tumebeba sura sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana tuendelee kumfahamu, tumfahamu sana mwana wa Mungu. Kwa sababu tunapomfahamu mwana wa Mungu hatuwezi tukapelekwa huku na huku. Hatuwezi tukathaminishwa tukaonekana kwamba ni wa thamani kwa sababu ya vile tunavyovibeba, vile tunavyopewa, maombi, mafundisho au mtu. Yaani mimi kama ni mchungaji au kama ni mtumishi, maana yake ni kwamba watu wakiniangalia mimi, Paulo akasema mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Maana yake mwisho wa siku sio mimi tena, ni Kristo. Tukishaona kwamba ni watumishi, pengine wakati mwingine wanaonekana kwamba ndio wana upako zaidi, tayari kwamba sio Kristo aliye ndani yake, kwamba mtumishi fulani bana ana upako, mtumishi fulani bana anaimba sana. Watu waseme kwa kweli, yani Mungu amembariki. Hai, lazima mwisho wa siku sisi tupungue, yeye aongezeke. Na neno hili litatusaidia hasa katika huduma. Neno hili litatusaidia hasa katika huduma kwamba tutambue kwamba kile tulichonacho ndio cha thamani, ila tuelewe kwamba kuna kilichotupa thamani. Kuna kilichotupa thamani. Sisi ni wa thamani sio kwa sababu ya vipawa vyetu, kwa sababu ya kufundisha kwetu, kwa sababu ya kwenda kwetu, lakini thamani yetu inatokana na aliyetupa thamani, kwamba aliye ndani yetu ni mkuu. Aliye ndani yetu ni mkuu. Kwa hiyo tunapoangalia thamani yetu, tusiangalie thamani kwa sababu ya vile tulivyo navyo, ila tuangalie thamani yetu kwa sababu ya kile ambacho tumepewa, kwamba Mungu ametufanya kwa sura na mfano wake, na tunafanyika kwa sura na mfano wake tunapokuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tulipotoka kwa sababu ya dhambi, maana kwamba tulipoteza ile mamlaka, ambayo ile mamlaka ndio inatufananisha na yeye. Kwa sababu sura na mfano sio kwa sababu ya pua, macho na mdomo. Sura na mfano ni ile mamlaka ya utawala. Alikuwa anatawala mbinguni, tunatawala duniani. Kwa hiyo alikuwa akituangalia na anaona sisi ni watawala. Sisi sote ni watawala, sisi sote ni wafalme. Tulipopoteza mamlaka, tukatoka katika sura na mfano wake, tukawa ni watumwa. Lakini tumerejeshwa tena kwa njia ya Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba ni sasa tunafanana na yeye kwa njia ya Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana kwa neno hili tulilosikia leo. Tunapokwenda kuhudumu, tunapokwenda kutembea katika kusudi letu, tutambue kwamba thamani yetu halisi ni Kristo na kimo chetu halisi ni Kristo, kwa sababu Yesu Kristo alilipa gharama, alitoa uhai wake ili sisi tuwe huru, ili sisi tupokee tena kile ambacho tulikipoteza, ambao ni mamlaka. Kwamba alitoa uhai wake akamshughulikia Ibilisi, Akampokonya mamlaka Ibilisi, akawa ni mfalme wa ulimwenguni na mbinguni. Kwa maana kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu ni mfalme wa mbinguni na duniani, lakini mamlaka ambayo ameipokea sisi tulio ndani yake tunatawala pamoja naye. Mungu atusaidie sana. Basi nimshukuru kwa ajili ya neno lake hili, lakini naamini inawezekana ikawa ni ngumu sana, lakini natamani sana tuendelee kutafakari ujumbe huu. Tuendelee kutafakari ujumbe huu kwamba thamani yetu ipo katika yeye. Thamani yetu ipo katika yeye. Tunaweza tukatembea huku na huku, ukifanya chochote, unaingia popote, unataka kusema lolote, angalia thamani yako. Thamani yako ni nini? Ni Kristo. Kwamba hivi mimi ninavyozungumza kweli hivi ni Kristo kweli anazungumzaga hivi? Hivi kweli kutenda hivi kweli ni sawa sawa na Kristo kweli anavyotenda? Kwa nini? Kwa sababu thamani yangu ni Kristo Yesu. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako hili, kwa sababu neno lako hili linaendelea kutusogeza kutambua thamani yetu, kwamba hata Mungu mbele zako tunakubalika kwa sababu ya kile ambacho umekilipa, thamani ambayo umeilipa Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu ya neno hili Bwana, ambalo linazidi kutuonesha thamani tulionayo, kwamba thamani tulionayo tumeipokea kwa njia ya Yesu Kristo. Nasi Bwana tunakushukuru kwa sababu ni kwa neema, kwamba si kwa uwezo wetu au kwa sauti zetu au kwa juhudi zetu, lakini Mungu ulifanya yote, ukalipa gharama ya mauti, ukalipa gharama ya mauti, kwamba ulitamka kila anayefanya dhambi adhabu yake ni mauti, lakini Mungu ukaamua pia kutuokoa, ukaamua kulipa gharama. Asante Bwana kwa ajili ya neno hili Bwana, kwamba tunapotembea siku zote lazima tutakuwa tukitembea tukitambua thamani yetu ni Yesu Kristo, kwamba tunapofanya maamuzi yoyote tunafanya sawasawa na Kristo, tunafanya kwa kumwakisi Kristo ili tusitoke katika njia yako. Utukufu na heshima Baba ninakurudishia wewe, katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.